Kabla ya kaimu kuna ene, ngoja nitasema. Huyu kaimu Dismas pamoja na mzee Soera wameumbwa kwa namna ya ajabu. Walisoma fungu la Zaburi wakalielewa kwamba wana amani waishikao sheria ya Bwana na hawana la kufanye la kuwakwaza. Songeni mbele. Kila mkutano wa Nyakanazi hawa watu wako kifuani. Kiufupi, wana ajenda moja moyoni, wao ni kazi ya Mungu peke yake. Haleluya! Kwa kweli Mungu awabariki, sina cha kuwalipa. Mungu awabariki pamoja na mke wake, mke wa Dismas na mke wa Soera. Nilipotaka kuoa walitushauri sana. Hata ile video nendo search YouTube Mgonda TV utakuta kasherehe ka mke wangu kabla hajaolewa, utakutana na hiyo video. Mama yule alitoa mashauri mazito na mke wangu aliyatendea kazi kule nyumbani. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna huyu mtu anaitwa Paulo Lazaro, rafiki yangu, naomba usimame. Huyu ameanza kuitwa mchungaji kabla hajaitwa nani jamani? Mchungaji. Mungu akubariki sana. Nilipomuomba asimamie ndoa yangu hakusita, na amekuwa mbaraka kwa ndoa yetu. Haleluya. Sio kama mchungaji hawezi akashauriwa na washiriki. Kwa upande wangu mimi ni tofauti. Mshirika anaweza akafanyeje? Akashauri. Kwa sababu mimi ninaamini asiyeshauriwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki wewe na nyumba yako. Tunawapenda na tuko pamoja mpaka Yesu arudi mara ya pili. Kabla sijanunua pikipiki, kuna mtu anaitwa Joseph Malole. Pikipiki yake ilitumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sijui yuko wapi huyu mtu wa Mungu. Ninatambua juhudi zako rafiki yangu huko uliko, sijui yuko wapi Malole. Mungu akubariki, alinibariki. Nimekuwa nikitumia usafiri wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitoe wito kwa watu kujitoa kitu kwa ajili ya Mungu kuna faida kubwa. Mungu atakubariki sana rafiki yangu. Idara ya wanawake Mtoni, nilipofika tu katika nyumba ya rafiki yangu Modestus Alex, wao ndio waliokuwa wa kwanza kuniletea vyombo vya kupika. Maana niliwaambia sikuwa na chochote, nilikuwa na hali mbaya. Wana wake wa Mtoni, mbarikiweni. Vijiko vyenu, sufuria zenu, sahani zenu na kadhalika, na vile vingine na zile zawadi mlizoniletea zilifanya kazi kuanza maisha katika mtaa huu. Mungu awabariki wanawake wa Mtoni. Lakini niseme hili, familia ya Modestus Alex na mke wake nimeishi nao. Hawa watu ni wa thamani sana duniani pamoja na kwangu. Mungu awabariki. Nimeanzia maisha katika mtaa huu kwenye nyumba yao, hatukuwahi kugombana. Tulifanya ibada pamoja nao, wao na watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikula chakula pamoja nao. Kipindi hicho mtu angekuja bila kuuliza angesema mimi ni wa familia ile. Haleluya. Na hivyo familia hii ninawaombea Mungu aendelee kuwa nanyi. Kwa kweli mlinibariki enzi ninaishi kule. Na baadaye nikahamia kwa Baraka. Baraka angekuwepo. Baraka yule Kamilius. Mungu ambariki, zisalamu mumfikishie. Maana niliishi pia kwenye nyumba yake. Nilipotoka kwa Mode kwa nyumba ya Baraka. Baada ya kwa Baraka kwa nyumba ya mtaa. Njozi za Edward John ziishi milele. Ziishi milele. Tuseme wote ziishi milele. Ehe, maana nyumba hii alishiriki sana mpaka hapo mnavyoiona. Lakini nimejisikia amani sana, maana mpaka ninapowaaga mtaa huu wa Mtoni umezalisha wachungaji watano. Jamani, na hilo halina amina jamani. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Pastor Barnabas Edward John Ndianabo. Anaweza akasimama alipo atupungie mkono. Huyo ni mchungaji wa kwanza ametoka kanisa la Mtoni. Mwingine anaitwa Paulo James Mahora. Sema alipo atupungie mkono. Hebu tuambie huko mtaa gani?
Halo.
Karibu mtaa wa Mambali na makanisa 6 na makundi 6. Karibuni sana Mambali.
Basi huyu yeye yuko mtaa wa Ushindi. Punga mkono wa kulia tu mkono, mtaa ambao uko nyuma ya mgongo wangu. Lakini pia mwingine anaitwa Paulo Lazaro. Huyu pia ametokea hapa Mtoni kwa sababu kabla ya Ushindi ilikuwepo kanisa gani? Ehe, karibu sana. Lakini mwingine anaitwa Esau Chakara. Chakara Muhanga asiyekuwa na makuu. Karibu sana. Wewe uko mtaa gani?
Mimi niko mtaa wa Ruganzu.
Nashukuru sana, barikiwe. Namuita booster namba 2 conference hii. Lakini mwingine hajaja anaitwa Tito Kabona. Wanatimia wangapi? Watano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme amina kwa ajili ya hilo wapendwa. Lakini nimemwona rafiki yangu ambaye nikiwa Nyamasovu, siku moja muite hiyo kwaya kwenye makambi. Iko vizuri. Anaitwa Eliabu Kavanga. Nimefurahi ameshapata mtaa. Nikiwa katika mtaa wa Heri kwenye field, aliishi na mimi akinichunga na kunilea na kunilisha. Haleluya. Nimemwona, unaweza kupunga mkono mtu wa Mungu. Anaitwa Eliabu Kavanga, ni mtaalamu wa effort. Mnaweza mkamuita siku moja kwenye nini jamani? Kwenye effort. Lakini pia najivunia sana kukutana na washiriki wa mtaa wa Mtoni. Nianze na washiriki wa mtaa wa Mtoni. Hapa ninazungumzia na mtaa wa Mtoni ukiwa na makanisa 9. Haleluya. Sasa washiriki hawa wa Mtoni ni wapambanaji kwa kweli, waishi milele. Nikisema hivyo ninamaanisha muishi miaka ambayo Mungu aliwapangia, usitoke mwaka hata mmoja. Hawa tumepambana pamoja, na nitaje machache tu. Tumewezeka nyumba ya mtaa pamoja kwa shida na raha. Haleluya. Lakini pia tumenunua kiwanja cha milioni 7 na point. Sio kazi ndogo jamani. Lakini pia tumewezeka kanisa la Sayuni. Sayuni, pungeni mkono. Huko Nyamisebei, Mtoni wao ni Global Mission, kokote wanafanya kazi. Tuliwapa mabati ya milioni 1. Mungu awabariki watu wa Mtoni. Lakini pia tumenunua vyombo vya muziki, vingine mnaviona tukiwa pamoja. Tumepambana pamoja. Lakini pia tumefanya mambo mengi. Tumefanya mambo mengi. Hayo ni machache tu, naomba nisitaje tu yote kulingana na muda, lakini itoshe tu kusema watu wa Kabale, watu wa Kilimahewa, watu wa Nyamisebei, watu wa Mtoni, watu wa Kasato, ninyi ni watu wa muhimu sana. Watu wa Nyakafundiko, watu wa Ushindi, watu wa Muungano, ninyi ni watu wa msingi na wa muhimu mbele za Mungu. Mapambano mlionayo na niliyoyaona msiache, ili Yesu anapokuja muwemo kwenye orodha ya wapambanaji. Sasa wote waliohusika katika utumishi wangu mtaa huu wa Mtoni, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ninataka tu nihitimishe na neno hili. Katika maisha haya mwambie jirani, acha alama. Acha nini jamani? Ngoja nitaje hawa watu walioleta alama duniani kisha nihitimishe hubiri langu. Mtu wa kwanza anaitwa Yesu. Yesu aliacha nini? Usiniulize alifanya nini? Alifanya kwenye vitabu vinne vya Injili. Nenda utaona. Haleluya. Mwingine anaitwa Barack Obama, mtu mweusi wa kwanza kuwa rais katika ikulu ya White House. Na ubaguzi wa wazungu haikuwa nini jamani? Ameacha alama. Mwingine anaitwa Napoleon Bonaparte, akiwa tu na miaka 24 akawa jemedari wa majeshi ya Ufaransa. Aliogopa, na miaka 20 baada ya kifo chake mwili wake ulifukuliwa na Wafaransa na kwenda kuzikwa kwa heshima Ufaransa mwaka 1840. Huyu sio mtu wa kawaida. Napoleon ni nani? Bonaparte. Mwingine anaitwa Adolf Hitler. Adolf Hitler mwenye chuki ya Wayahudi aliyeua watu Wayahudi milioni 6 kwa mkono wake mpaka akatengeneza mabomba ya damu. Huyu aliacha historia mbaya. Hapa ninazungumzia kuacha historia nzuri. Haleluya. Yupo mwingine anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtu maarufu kwa sababu kupitia huyu Mtume Muhammad sasa hivi kuna kitu kinaitwa Uislamu. Je, huyo sio mtu maarufu? Mwingine anaitwa Gautama Buddha. Kupitia Gautama Buddha kuna dini inaitwa. Mwingine anaitwa William Shakespeare, mwanafasihi na msomi wa lugha maarufu duniani ambaye atakumbukwa japo alishalala. Mwingine anaitwa John Bunyan. Fuatilia hawa watu. John Bunyan ni mtu hatari sana. Alikuwa mhubiri, mwandishi na msomi mkubwa wa Kikristo. Unaweza kufuatilia, kuna filamu moja YouTube inaitwa The Pilgrim Process, au ni filamu ya Kiswahili, Safari ya Msafiri. Ni volumes za vitabu alivyoviandika. Huyu John Bunyan wakati ninamsoma ni mtu ambaye aliwahi kuihubiri mahakama mpaka mahakama yote ikawa kimya, na hakimu akasema huyu tumwache, hatumwezi. John Bunyan. Mwingine anaitwa Abraham Lincoln. Ni rais pekee aliyepambana juu ya utumwa wa watu weusi. Abraham Lincoln. Mwingine George Washington. Sikilizeni, kuna eneo Marekani linaitwa Washington DC. Sasa Washington ni jina la huyu rais wa kwanza wa Amerika, anaitwa Washington. Sasa eneo mpaka linaitwa Washington. Nashukuru Nyakanazi, eneo moja linaitwa kwa Max, eneo lingine linaitwa kwa Mrobezi. Je, wewe Mahwera, jitahidi mama yangu na wewe tupate eneo linaitwa kwa Mahwera. Haleluya. Kule Marekani kuna eneo linaitwa Washington. Hili eneo liliitwa kwa heshima ya watu wawili, Washington pamoja na Christopher Columbus, kwa sababu Washington DC ni Washington District of Columbus. Tuko sawa hapo? Kwa hiyo ni eneo ambalo waliliita kwa heshima ya watu wangapi? Wawili. Washington alifanya vitu vingi, sina muda wa kuvieleza, ni rais wa Marekani. Na Christopher Columbus, kwa wale waliofika sekondari tunafahamu alichokifanya kule Amerika. Wanasema ndiye aliyevumbua, japo hizi elimu si alivumbua, wengine walikuwa hawapaoni. Mwingine anaitwa Aristotle, mwanafalsafa mkubwa. Aristotle alikuwa mwanafalsafa mkubwa mpaka alianzisha shule. Mwingine anaitwa Socrates, mwanafalsafa mkubwa duniani. Socrates aliwahi kusema, ukioa mke mzuri utakuwa na furaha maisha yako yote, ukioa mbaya itabidi uwe mwanafalsafa. Hivi mlimuelewa anamaanisha nini? If you marry a good wife, you will be happy in the whole of your life. But if you marry the bad one, you will become a philosopher. Kwamba ukioa mke mzuri utakuwa na furaha kama katika wimbo kwa watoto. Utakuwa unaimba tu chui chui chui, maisha ni haya. Chui chui chui, maisha ni haya, kupigiwa magoti, kupelekewa maji bafuni, chui chui chui, kupikiwa vizuri, chui chui chui. Yaani itakuwa maisha ni haya. Lakini if you marry the bad one, ukioa mbaya itabidi uwe mwanafalsafa. Wanafalsafa wanakuwaje? Ni wale wanaotembea wanajiongelesha. I say, yaani atakuchanganya kwa lugha rahisi. Huyo ni Socrates. Mwingine anaitwa Alexander Mkuu. Nendeni msome Danieli 8, Danieli 2 na Danieli 7 kuhusu utawala wa Uyunani. Alexander amechimbuliwa sana. Aliwahi kuwashinda Wamedi na Wajemi akiwa na wanajeshi 47,000, wao wakiwa na wanajeshi milioni 1. Akawapiga vibaya sana. Huyu ni Alexander Mkuu. Bali niwachekeshe kisa kimoja. Alexander wakati anakagua majeshi yake akamkuta mwanajeshi amesinzia, na hairuhusi mwanajeshi kusinzia. Kule Korea mwanajeshi alipopitiwa usingizi wakiwa paredi walimpiga risasi. Jeshini hairuhusi kufanya. Ni sawa na kwaya, hairuhusi kufanya.
Kufanyeje? Kusinzia. Maana kwaya ni nini? Ni jeshi. Sasa Alexander akamuuliza huyu mwanajeshi, what is your name? Jina lako ni nani? Akagutuka, Alexander. Akasema, unaitwa Alexander jina langu halafu nalala. Kuna option mbili. Badilisha jina, una option tatu. Badilisha jina langu, yaani usiitwe jina langu, maana huwezi ukaitwa Alexander halafu karara. Au badilisha tabia au uwawe. Akasema tubadilisha tabia. Na alihurumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaogopa sana huyu mtu. Mwingine anaitwa Thomas Jefferson, ni rais wa Marekani. Mwingine anaitwa Henry wa nane, ndi mwanzilishi wa kanisa la Waanglikana, Henry wa nane. Mwingine anaitwa Martin Luther, mweusi na Mjerumani. Hawa ni watu wawili, mmoja anaitwa Junior, mwingine Martin Luther. Mweusi anakumbukwa kwa spichi zake na katika harakati zake za kupigania nini? Haki za watu weusi. Na huyu Martin Luther Mjerumani anakumbukwa kwa harakati zake za kupinga mafundisho ya kanisa Katoliki, na kupitia mafundisho yake uamsho uliamshwa, aliacha alama. Haikuwa rahisi kipindi hicho kupambana na upapa. Mapapa walikuwa wakorofi. Kwa mfano, John Calvin alichomwa moto kwenye tanuru akiwa mzima. John Huss alichomwa moto, akina Jerome. Kwa hiyo Martin Luther alijitoa kimasomaso, akaandika sababu 95 kwenye mlango wa Wittenberg kule Ujerumani. Sikiliza, aliacha alama kwa sababu leo tuna kanisa la watu gani? Walutheri. Huyu ni Martin Luther. Mwingine ni Malkia Elizabeth, tuna taarifa zake, ameshakufa juzi. Mwingine anaitwa Charles Darwin, mwanzilishi wa ukana Mungu, pamoja na kina Karl Marx. Mwingine Julius Kaisari, ukisoma Danieli 11 utampata. Aliye Julius Kaisari anakumbukwa sana kwa uzembe wake na ni funzo katika historia ya taifa la Rumi. Kwa uzembe wake alitekwa kimapenzi na mwanamke anaitwa Cleopatra mpaka akajisahau. Wanawake ishini nao kwa akili. Yaani huyu Kaisari Julius alitekwa kimahusiano na Cleopatra mtawala wa Misri mpaka kasahau kwamba yeye ni Kaisari wa Rumi. Akatekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu anafahamika sana duniani. Mwingine Joseph Stalin, huyu ni rais wa Urusi enzi hizo za Cold War. Muda hautoshi kueleza habari zake. Mwingine anaitwa Albert Einstein. Alipokufa walichukua fuvu lake wanasayansi wakalichunguza, wakakuta huyu mtu alikuwa na akili zisizo za kama za wanadamu wengine, kwa sababu ubongo wa mwanadamu kuna namna ulivyo, ila wake ulikuwa tofauti. Ni mwanzilishi wa fizikia na mahesabu huyu Albert Einstein, unaweza kumuona mtandaoni. Mwingine anaitwa Christopher Columbus, mpaka eneo kule Marekani likaitwa kwa jina lake. Mwingine Isaac Newton, mtaalamu wa fizikia na mtaalamu wa kitabu cha Danieli. Mwingine anaitwa Charlemagne ama Charles wa tano wa kule Ujerumani. Mwingine Plato mwana falsafa wa kule Uyunani. Mwingine anaitwa Louis wa 14, ambapo alitia fora kwa matumizi ya pesa. Kila wiki mke wake alikuwa anambadilishia pea zaidi ya 24 za viatu kule Ufaransa. Mwingine anaitwa Mtume Paulo, tunafahamu habari zake. Winston Churchill, Benjamin Franklin, George W. Bush, Thomas Edison. Hapa sijaona barubu. Jamani, hizo barubu alizianzisha huyu jamaa. Barubu mnazifahamu? Hizo barubu za umeme alianzisha Thomas na Edison. Mwingine anaitwa Franklin Delano Roosevelt, alisimama kidete katika anguko la uchumi kule Marekani 1933. Mwingine Sigmund Freud, Galileo Galilei, Wakatoliki wanamfahamu vizuri, mwanasayansi ambaye alipingana na sayansi juu ya dunia ni duara au pembe nne kwa Wakatoliki.
Mpaka alikipata cha mtema kuni. Mwingine anaitwa Oliver Cromwell, James Madison, Gautama Buddha, Mark Twain, Joseph Smith, Adam Smith, muda hautoshi. Mfalme Daudi, Mfalme Suleimani wake 700 na masuria mia ngapi? Yuda Iskarioti, Immanuel Kant, James Cook, John Adam, Richard Wagner, Voltaire, mkana Mungu wa Ufaransa, Mtume Paulo, Mtume Petro samani, Socrates, Elvis Presley, mwimbaji maarufu duniani, John F. Kennedy, Augustino wa Hippo, Flavius Jet Li, Bruce Lee, Francis Bacon, Richard Nixon, Michelangelo, Thomas Aquinas, Papa John Paulo wa Pili, Otto von Bismarck, John Calvin, John Huss, John Jeff. Wako wengi, haleluya. Wangapi walikuwa wananifuatilia? Sasa haya majina hatu sipo ya kariri. Kariri hili hapa. Muulize jirani, mpaka sasa hivi ukifa tutaliaje? Tutaliaje? Oh, imborerwa irapfuye. Imborerwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Dorcas alipokufa, wanawake walikuwa wanalia wakishika nguo alizokuwa anafanyeje, anawashonea. Kwa hiyo duniani kuna kuacha alama kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza ni kama mimi ninapohama, unapohama kwenye eneo lako la kazi. Namna ya nyingine ni unapolala nini? Mauti. Kila mtu afikirie anaacha alama gani. Sasa hitimisho langu ni hili: Nyakanazi, inawezekana kuacha alama, na alama tuziache kwenye nyumba zetu, tuziache kwenye makanisa yetu. Nyote mnaweza mkageukia hiki kisima cha ubatizo kimejengwa na mtu huyu. Si tuseme amina jamani? Hey, rafiki yangu wa hapa Mtoni amekijenga mtu huyo jamani. Huyu tu ni mfano jamani, ni mfano, ni mfano. Jamani, ni kazi ndogo hii? Sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Na leo tunabatiziamo watu wengine. Wale watu wa Kabale wanaobatizwa tupungiane mkono. Simameni watu wa Kabale mnaobatizwa. Tunaona mzee John, mzee Pius Mtani wako tayari kubatizwa. Unaona sasa? Kwa hiyo rafiki yangu aliyejenga kisima, kila wakibatizwa Mungu anasema safi, alama yako. Haleluya. Sisemi tujenge visima, kila mtu atafute ataacha alama kwa kitu gani? Haleluya. Ya, unaweza ukatafuta mjane ukamjengea nyumba, unaona, ukagawa vitabu magereza au namna yoyote ile. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Sasa mimi ninapohitimisha hubiri hili, nikajiuliza, nilikuwa sijajua lolote, ninataka nishawishi vijana sasa. Nikajiuliza, hivi hawa wanaopiga vyombo vya muziki walishushwa? Jibu likaja ni hapana. Sasa nikasema nataka na mimi siku moja duniani nihesabike, nitengeneze jina kama miongoni mwa wanaopiga vyombo vya nini? Vya muziki. Nikanunua garatoni langu. Mzee, unaweza ukanichukulia hilo garatoni? Sitalipiga, muda umeenda, ningelipiga labda mchana, tutaendelea nikipata nafasi. Nikaamua mzee anasema mimi nalijua. Nikaamua nifanyie jamani. Sio pambo. Hebu mzee simama. Sio pambo hili. Unaweza kuweka hapa tu. Si mnasikia jamani? Kwa hiyo hili sio pambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mambo sio mabaya, bado niko mwanafunzi, lakini mambo sio mabaya. Ninataka nishughulishe akili ya mtu. Mwanadamu akili yake tangu azaliwe ana seli bilioni 14, kiasi cha kuishughulisha na kuweza lolote unalolitaka.
Kwa kama hujui kinanda jifunze, uache alama. Haleluya. Kama hujui gitaa, vijana ndugu zanguni, kabla uzee haujaja, pambaneni. Jifunze, jifunze lolote ambalo hujui. Usikate nini jamani? Usikate tamaa, bado nafasi ipo. Mungu awabariki sana. Ninawapenda watu wa Nyakanazi, watu wa Mtoni. Ninaenda mtaa wa Kilwa. Kilwa Masoko una makanisa matatu: Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje na Kidindo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaa una washiriki 400. Tunawakaribisheni sana katika mtaa huo. Haleluya. Utakapokuja huko, tafadhali tutafute, tutakupokea na tutakuwa mwenyeji wako. Haleluya. Wangapi wananituma salamu huko? Nami nitazichukua. Ninaombeni sasa tusimame na wimbo namba 119. Tutaimba ubeti mmoja na kolasi. Naomba nitoe wito, ikiwa mchana wa leo ni hitaji lako la kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, ili uweze kumpokea na kujiunga na ubatizo, karibu mbele. Nitaanza na mama yangu, bado ni Mkatoliki, bado tupo kwenye darasa, bado niko namfundisha, lakini kama mchana wa leo anaenda sasa kuamua, jamani mzee Swera, wewe ni nani usimpokee? Sitampokea kabisa. Kwa hiyo mama, ninaanza na mama yangu, bado ni Mkatoliki, ila anaujua ukweli. Ila uongofu ni mchakato. Kwa hiyo mama yangu, ninakuita mbele kwa mara ya kwanza kuhubiriwa na mtoto wako. Ninakuita mbele, nitakupokea kabisa. Ehe. Alisema sasa sina nguo, nguo zipo. Haleluya. Ya, yupo pia na dada. Pia na dada, ninaanza na nyie kama mko tayari kwa ajili ya ubatizo, tunawashika mkono. Na wengine wale walio tayari kwa ubatizo, tafadhali wimbo namba 9, mwimbishaji sogea. Wale walio tayari kwa ubatizo, kisima kipo, ujiunge na kanisa hili, kanisa lisilo na shaka, kanisa lisilo na shaka. Sogea mbele. Sikia wito huu, sikia ujumbe huu, tukushike mkono, ujiunge na kanisa hili ambalo halina shaka. Sogea mbele, sogea mbele. Wakati tunaimba wimbo huu 119, tafadhali mwimbishaji, sogea, sogea mbele. Watoto mpishe nafasi, mpishe nafasi. Nyie muda wenu haujafika, sisi hatubatizi watoto. Sogea, sogea, sogea. Rafiki
Yesu anasema
anasema karibu, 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 karibu. Tuwashike mkono, tuwashike mkono. Je, yupo ambaye anasema ninahitaji kubatizwa, ninahitaji kujiunga na kanisa la Mungu? Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Je, yupo katikati ya mkutano huu anasema ninahitaji kujiunga na kanisa la Mungu, kanisa ambalo halina shaka, kanisa ambalo Mungu ameliteua kuwa mbaraka kwa mataifa? Sogea mbele tukushike mkono. Usisite, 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 usisite. Muulize jirani, jirani umeshabatizwa? Jirani. Mgeukie jirani, muulize jirani umeshabatizwa? Jirani, jirani, jirani. Kama ana sita mshike mkono uje naye. Kama ana sita mshike mkono, mtie moyo, njoo naye. Njoo naye, njoo naye. Msaidie uje naye, mwokoe. Msaidie uje naye. Asante, mbarikiwe, mbarikiwe. Mbarikiwe. Na mama bado ninakuita. Jitoe mama, jitoe, jitoe. Mwana wawe kala guhamagara. Uje mu ijwi ry'Imana, ijwi ry'Imana. Turi mu mirambi y'Imana. Ingo, ingo, ingo kina guhamagara. Iruka, iruka uve hiyo. Na waita mkutano wote ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo, ongea na moyo wako.
Ongea na moyo wako, ongea na jirani. Jirani umeshabatizwa, jirani. Jirani umeshabatizwa. Jirani umeshabatizwa. Njoo nao, njoo nao, njoo nao, watie moyo. Vijana kwa wazee, wanawake kwa wanaume, mbarikiwe sana. Jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe, jitoe, jitoe. Jitoe rafiki, jitoe rafiki. Jitoe rafiki. Sogea mbele. Asante mama, asante. Asante, muombe, mtie moyo, njoo naye. Njoo, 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 njoo. Wito unatolewa. Sauti hii ni ya Mungu inayokuita. Sauti ni ya Mungu, jitoe. Jitoe rafiki, jitoe. Hujui muda wako wa kuishi duniani. Hujui kesho yako. Hujui kesho yako. Jitoe, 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 jitoe. Acha kusita. Asanteni sana. Asante sana. Asante, asante mliowavuta. Asante mliokuja nao. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Tunapomalizia huo ubeti, ikiwa wapo wagonjwa, yupo mgonjwa katika mkutano huu, anasema mimi ninaumwa, ninahitaji ombi, ninahitaji kuombewa. Sogea pia, mkutano huu utaponywa. Katika mkutano huu utapokea ombi. Ikiwa yupo mgonjwa, mtajipanga hapa mbele nasi tutawaombea. Hapa ni kwa ajili ya wagonjwa. Pastor Mwangimba wapokee. Pastor Manyama wapokeeni, tuombee. Ya hao ni wagonjwa. Na Pastor John sogea hapo mbele. Pastor Mwangimba mtatusaidia kuomba. Ya hao wote ni kina John, karibuni sana. Na Pastor Kavanga na Pastor Mtani. Kavangu utaombea wabatizwa. Pastor Mtani utaomba ombi la mbaraka kama ombi la hitimisho, na utakuwa wa mwisho. Taanza Pastor Mwangimba, atafuata Pastor John. Tafuteni maiki kwa ajili ya hawa wagonjwa tuwaombee. Pastor Kavanga tuombea mkutano, hasa hawa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Tuwapeni maiki na tutafute sehemu tuweze kupiga magoti kama afya yako inaruhusu. Ongea na Mungu wakati wapendwa hawa wakituongoza kwa ombi la wagonjwa na ombi la wabatizwa na ombi la mbaraka. Tutafute sehemu kama afya ya miguu yako inaruhusu, upige magoti kabisa uweze kuomba. Ya, wakati mnaongea na mama yangu, mumfashe kugamba vyodyoho, mumfashe. Agatima kagende karyohoshe. Nonaremeye. Arashatindura umutima yo. Tugume tumusabira. Karibuni kwa maombi sasa. Karibuni kwa maombi, vyombo vikiwa kabisa vimetulia na Mungu yuko katikati ya mkutano huu. Karibuni.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya sabato ya leo. Tunashukuru kwa ajili ya mkutano huu. Tunashukuru kwa matukio ulioruhusu yafanyike leo kwa kumbukumbu kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Katika mkutano huu tunapohitimisha ibada hizi za mchana, tunaleta mahitaji haya mbele yako. Na wewe ulisema haja zenu na zijulikane. Sasa tega sikio usikie haja zetu na ukatende kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako litukuzwe.
Amen.
Mbele yako wamekuja watu wenye mahitaji mbalimbali. Wapo wagonjwa kwa aina mbalimbali ya magonjwa. Wapo kina mama, wapo kina baba, wapo watoto na wengine huenda wako katika nyumba zao. Katika mikutano hii iliyokesha kwa mchana muda mwingi, Yesu Kristo ukiwa ukihudumia Watu waliokuja kwako walirudi wote wakiwa salama. Ninaomba mchana wa leo utende huo muujiza wa uponyaji. Watu hawa warudi wakiwa wamepona, walitukuza jina lako. Unapoponya magonjwa yao, ponya na magonjwa ya kiroho. Na ikiwa kuna ugonjwa wowote ulisababishwa na kutokutii kanuni zako na maagizo yako, mtu wako anapoungama juu ya maisha yake, msamehe. Msamehe ili awe na amani ndani yake na awe na afya njema, na jina lako litukuzwe. Watumishi wako wanapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu na kisha ukajibu sawa sawa mapenzi yako. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu, na sababu za kushukuru kwa sababu ulishaahidi kwamba wewe ni Mungu unayesikia, bado wewe ni Mungu uliye karibu nasi.
Kweli.
Kwa kuwa ulisema utajibu hata kabla hatujaomba. Tunaomba yale yote ambayo ni mahitaji ya watoto wako katika mchana huu, tujibu sawa sana mapenzi yako.
Amina.
Amina.
Amani yako sasa itawale. Watoto wako tutoke tukishangilia kwa sababu tumekutana nawe katika ibada hii.
Amina.
Hivyo tunavyonyamaza na kushangilia katika jina lako Yesu ndiye mkombozi wetu. Amina.
Amina.
Takatifu Baba na Mungu wetu, Takatifu Baba na Mungu wetu ishiye milele, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa mchana wa leo, asante kuwaita wana na binti zako ili waweze kupokea katika maisha yao. Jina lako litukuzwe. Naweka wakfu mbele zako Bwana, kama ambavyo wametembea kuja kwako Yesu, wapokee. Na wanapokuwa tayari kwa ubatizo, naomba Bwana anza kuwabatiza kwa Roho wako Mtakatifu. Roho wako Mtakatifu alete badiliko ndani ya mioyo yao. Baada ya kuzamishwa ndani ya maji, wakatoke wakiwa ni watoto wako wapya walioikiri jina lako. Wapo wengine ambao bado wamesita sita, ninaomba usiwaache. Roho wako Mtakatifu azidi kunong'oneza ndani ya mioyo yao, ili tunapoondoka katika magoti haya, na wao tayari wawe wamekata shauri kujiunga na kanisa. Wapo ndugu zake na mchungaji Mgonda, mama mzazi na dada yake, ninawaleta mbele zako rasmi. Ninaomba Bwana uwaguse, naomba Bwana uwazingire, naomba Bwana unene nao, ninaomba Yesu usiwasahau, nao pia uwaokoe. Asante maana utatenda na kuzidi. Nimeomba kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Mungu wetu, baraka zako ziandamane na kila mmoja wetu.
Amen.
Waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, baraka zako zisiwache. Waliokuja kwa ajili ya afya za miili yao, magonjwa, wengine migongo inauma, wengine vichwa, wengine magoti, miguu, viuno, kila aina ya ugonjwa, wale waliojitokeza, Baba waguse kwa mkono wako wa uponyaji.
Amen.
Wanapotoka hapa kwa imani wamepona. Hata kama ni mapepo yaondoke kimya kimya ndani ya watu wako.
Amen.
Ili Baba utukufu, heshima vibaki kwako.
Amen.
Baba yetu na Mungu wetu, mtumishi wako Mgonda wiki hii ataanza safari, naomba utembee pamoja naye, yeye na familia yake, mfikishe salama.
Amen. Amen.
Ongoza vyombo vyote atakavyopitia vya usafiri.
Amen.
Wakati fulani atavuka hata maji, uwe pamoja naye Yesu Kristo.
Kweli. Amen.
Neema yako isipunguke. Washiriki wa kanda ya Nyakanasi tunaobaki hapa, Baba, tubaki chini ya usimamizi na ulinzi wako.
Amen.
Neema yako, ushirika wa kila mmoja, ushirika wako wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja wetu hapa, aliyepiga magoti, aliyekaa, aliyesimama, atembee na neema yako. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila aliyeumbwa na Mungu aseme amina.
Amen. Amen.